Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe.
Yaani kufanya dili na wachinja mbwa nadhani linakuja kukutokea puani sasa.
Unamaanisha nini mwalimu?
Marekani wachinja mbwa wale. Maana nasikia huko wamelipua, kwa taarifa nayoipata kutoka Fox News pamoja na Al Jazeera ni kuwa Sirik Island wameishambulia Marekani baada ya meli ile iliyoshambuliwa na IRGC iliyokiuka utaratibu ule, maana meli zote zitakiwa zipite pale kufuata ile memorandum of understanding kati ya Irani na Marekani, lakini kumbe wahuni walikuwa wamepeleka njia, wanataka kupitisha meli upande wa Oman kule. Sasa IRGC wakaishambulia. Kwa nasikia Marekani wameshambulia hiki kisiwa ambapo IRGC wamesema hili halitaenda hivi hivi. Ndio maana nikakuambia kufanya dili au kuweka mpango na wachinja mbwa, mwisho wa siku watakugeuka. Sasa sijui hili unalizungumziaje bwana?
Mimi nilizungumza muda mrefu sana sana. Na kwa wale ambao watakuwa wanakumbuka mwaka jana mwezi wa 6, baada ya vita 12 kuisha kati ya Irani na Israeli na wakaingia kwenye mazungumzo, nikazungumza nikasema kwamba katika moja ya makosa makubwa ambayo Mwajemi anaendelea kuyafanya ama ameyafanya ni pamoja na Mwajemi kuingia mezani na Israel au na Marekani, kwa sababu wale wana tabia ya kukupima imani. Na nimewahi kuzungumza mwalimu nikasema kwamba unapoingia kusaini mkataba wowote na Marekani ni sawa na kwamba umeenda kusaini kifo. Na ninapozungumzia kifo namaanisha mabadiliko, namaanisha uharibifu, namaanisha matokeo ambayo hutakuja kuyategemea kutoka kwa mtu aliyesaini naye mkataba. Na mwalimu, na ndio maana msimamo wa kiongozi Ayatollah Khamenei aliwahi kuzungumza kwamba katika kitu ambacho Iran hawezi kukifanya ni kuja kumwamini Marekani tena. Yani ni kuja kumwamini Marekani tena kwamba ipo siku Marekani atakuja kuwa rafiki mkubwa wa Iran. Na mwalimu, nikukumbushe pia vile vile ya kwamba hauwezi kumchukua chui msituni, kitoto cha chui ukaenda kukifuga ukiamini ya kwamba atakuja kuwa paka. Yaani chui umfuge aje kuwa paka. Chui ni chui tu, hawezi kuja kuwa paka. Ataendelea kuwa chui tu siku zote. Yaani huwezi kumbadilisha. Umeona? Sasa Irani, wanasiasa wa Irani wanafikiri kwamba kwa zile memorandamu zao, matakwa yao, vigezo vyao, masharti yao ambao wanamwekea Marekani na Israel, wanaamini ya kwamba huenda ipo siku Marekani na Israel wakabadilisha mtazamo wao dhidi ya Irani. Umeona? Ni kitu ambacho kifupi hakiwezekani. Umeona? Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba ni kama Irani amefanya makosa mengine juzi tu hapa baada ya kumwamini Marekani ya kwamba sasa tunaingia kwenye mikataba, basi ameisha, tunarudishia pesa zenu, msijali, tunalegezea vikwazo, msiwe na wasiwasi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka Marekani ameshajeruhiwa sana na Mwajemi. Na hawezi kumwacha hivi hivi. Nikukumbushe mwalimu, kumbuka ile siku ambayo wanasema kwamba Israel akishambulia Hezbollah, akipiga Beirut, basi sisi hapa kama Irani tutajibu mapigo kwa Israel. Na tukaona kweli Iran alijibu mapigo kwa Israel na Israel pia akajibu mapigo kwa Iran. Ikawa nipige nikupige, kama unakumbuka vizuri. Sasa baada ya pale Israel akasema kwamba yeye kama Israel wataendelea kuishambulia Lebanon pasipo kumwogopa mtu yoyote, na hawatamsikiliza Trump wala Iran, wataendelea kufanyaje? Kuishambulia Lebanon. Na Mwajemi akaonya kwamba endapo Israel ataendelea kuishambulia Lebanon, basi huenda wataahirisha kushiriki kwenye hivyo vikao vyao huko Ulaya. Na mwisho wa siku Myahudi aliendelea kuishambulia Lebanon. Na Trump akaonya kwamba endapo Irani atakiuka ama atavunja ile memorandum of understanding, basi Marekani itaishambulia Irani tena kwa mara nyingine tena. Na utakumbuka hivi juzi juzi tu kwamba Trump alikuja akaonya wakiwa kwenye kikao cha memorandum of understanding huko Ulaya, Trump alimwambia Mwajemi kwamba asije akavunja mkataba wowote, asije akaleta michezo ya aina yoyote. Huyo aliyesema hivyo ni nani? Ni Trump. Umeona, alikuwa anamaanisha mwisho wa siku mwalimu, Mwisho wa siku ni kwamba na tukaona kwamba Irani akafunga ule mlango wa Hormuz, akawa ameufunga kabisa. Sasa ikaja kwamba kumbe ni michezo inachezwa, kumbe Marekani na Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Ulaya wao bado wanatafuta namna gani ya kuweza kupita pale. Na itakumbukwa kwamba Mwajemi alisema hivi, meli yoyote itakayopita hapa katika ukanda wa bahari, mlango wa Hormuz, lazima ifate masharti ya Irani. Tofauti na tutaishambulia. Kwa hiyo mwalimu, haya mashambulizi sio kama ni mashambulizi ambayo yamekuja ghafla, hapana. Ni mipango ilishapangwa. Mwajemi alishazungumza akasema meli yoyote itakayopita pasipo kufuata utaratibu tutaishambulia hiyo meli. Umeona? Na wale nani walikuwa ni IRGC wanazungumza hivyo. Basi huenda Marekani na Omani na mataifa na Umoja wa Ulaya au Umoja wa Kimataifa wakawa wanasema sasa tuone kama Mwajemi ataishambulia. Wakati nyuma ya hapo Trump alishamuonya Mwajemi ya kwamba asije akakiuka ama akavunja makubaliano yoyote, na Trump alishautangazia ulimwengu wa kwamba mlango wa Hormuz uko wazi na watu mko tayari kupita. Na katika bahari ukanda wa Bahari Nyekundu na mlango wa Hormuz wako mabaharia 11,000, na tukaona kabisa Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine wakawa wameenda kwa ajili ya kuwasaidia mabaharia 11,000 ambao wamekwama, watapita wapi? Wale Mwajemi kufunga mlango, ikabidi itafutwe njia nyingine mbadala, usainiwe mkataba wa muda mfupi kati ya nani? Kati ya Omani na Marekani na Umoja wa Kimataifa. Meli zikapita. Mwajemi akashambulia. Mwajemi akafanyaje? Akashambulia. Ni meli wanasema yenye asili ya wa Singapore kama sikosei. Ni Singapore ile. Ikapigwa risasi, zikapiga drones, ikaharibiwa vibaya. Umeona? Sasa mwalimu, hebu jiulize kitu kimoja. Jiulize kitu kimoja. Huyu mikataba inayosainiwa sainiwa. Na jana nimekwambia hivi mwalimu, jana kwa nakumbuka kwamba bunge la Marekani, Trump alivyoona Republican wamemgeuka, wamepiga kura ya kwamba Trump asiwe na mamlaka kivita dhidi ya Irani Mashariki ya Kati. Kitu ambacho kilikuwa kinamweka Trump kwenye hatari kubwa sana, kwamba Trump anakuwa hawezi kuchukua maamuzi makubwa makubwa kwa sababu tayari bunge lishamuondoa katika kisheria. Trump alikuwa haruhusiwi kuendeleza uhasama dhidi ya Iran. Na nikamwambia jana nikamwambia kwamba Trump katika vikao vyake huko amewasimanga sana, amelalamika sana kwamba inakuwaje Republican mnanigeuka mimi rais wenu kwamba nisio na uwezo kinguvu Mashariki ya Kati. Na nikamwambia kwamba bunge la Marekani limebatilisha ama limebadilisha ule msimamo uliokuwa umewekwa kwamba kumtolea kinga ya kivita Trump umerudishwa tena. Mamlaka kamili. Sasa mwalimu, sasa hivi unaniambia kwamba Marekani imeshambulia kisiwa moja, kuna visiwa kama vinne vitano pale katika ukanda wa Hormuz ambao vinamilikiwa na serikali ya Irani, na hivyo visiwa vina IRGC, kuna kambi za IRGC ndogo ndogo katika hivyo visiwa ambavyo vinafanya ulinzi kulinda ukanda ule wa bahari wa mlango wa Hormuz kushoto na kulia, kaskazini na kusini, ndio walinzi wakubwa. Na ndio maana unashangaa pale boti huwa zinaambaambaa kila saa, na ule mlango upo katika hatari kubwa sana ya meli yote kupita pale pasipo ruhusa nani? Pasipo ruhusa ya Irani. Mwalimu, mtego mkubwa wa Mwajemi sasa hivi, sehemu kubwa ambayo Mwajemi ameishikilia ni kwenye mlango wa Hormuz. Yaani maisha ya Mwajemi na kiburi cha Mwajemi kipo kwenye mlango wa Hormuz. Na utakumbuka Trump alitangaza kuondoa vikosi vyake katika ukanda, kwa maana kuna jeshi kubwa liko pale la Marekani. Na kama ile memorandum of understanding inasema kwamba ili mazungumzo yaendelee, ili mazungumzo ya huyo ni Mwajemi sasa anaweka masharti yake, ili mazungumzo yaendelee kati ya Marekani na Iran mpaka kufikia hatua za nyuklia na mambo mengine, inabidi Marekani aondoe majeshi yake katika ukanda ule. Lakini je, Marekani yuko tayari kuondoa majeshi katika ukanda ule? Umeona? Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, vikosi vya Marekani bado viko pale, jeshi lote liko pale, meli ziko pale. Na juzi juzi satellite za China, satellite za nani? Za China zimeonyesha moja ya aircraft carrier, meli vita ya Marekani ipo inaambaambaa katika ukanda wa bahari ya Omani. Umeelewa? Satellite niliposti kama uliona. Satellite ya China ilitoa signal na ikawataarifu Waajemi ya kwamba kuna meli vita aircraft carrier ya Marekani ipo inaambaambaa katika ukanda wa bahari ya nini? Bahari ya Omani. Umeona? Sasa ilikuwa inafanya nini kule kama sio maandalizi ya vita? Kwa hiyo mwalimu, na mashambulizi ya IRGC dhidi ya meli zenye ushirika mkubwa na Marekani, wanasema ni ukiukwaji Wa memorandum of understanding ambayo inaendelea huko nchini Ulaya. Lakini pia vile vile kwa kitendo cha Marekani kusaini mkataba na Oman chini ya usimamizi wa Umoja wa Kimataifa ili kuruhusu meli zilizokwama zipite pale, bado ni ukiukwaji wa makubaliano kati ya Marekani na Iran. Nani ambaye amemsaliti mwenzake hapo? Labda sasa nikurudishie wewe kwako mwalimu, nani ambaye ni msaliti?
Msaliti hapo ni Marekani.
Kwa nini bwana anakuwa Marekani msaliti?
Huyo ndo msaliti kwa sababu kama wamekubaliana kuwa meli zote zitakiwa zipite kwa kufuata utaratibu wa ile MOU, alafu wao wameenda wamezunguka upande wa pili, wanataka kupitisha kwenye ruti ya upande wa Oman. Sasa msaliti ni nani hapo kama sio Marekani? Kwa sababu hata wao Irani kuishambulia ile meli ya mizigo ni kwa sababu meli ile imekiuka, labda wanataka kuangalia kama ulivyosema kuwa waone, je, hawa kweli hata tukipitisha meli huku watachukua hatua gani? Ndio maana anasema msaliti hapo ni Marekani, mchinja mbwa.
Kwa hiyo ni michezo kama michezo mingine mwalimu.
Yes.
Kunamaanisha kwamba Marekani ni mtu ambaye haaminiki hata kidogo.
Sio mtu wa kumwamini hata kidogo yule.
Marekani ni mkaidi mpaka siku ya Idi. Sasa mwalimu, niseme kitu kimoja hapa kwamba Mwajemi ataendelea kulalamika na Mwajemi atalazimika kuendelea na makubaliano na kusaini mikataba, akubali asikubali, kwa sababu inavyoonekana Waajemi wamekuwa wanabipu sana, na lengo la Marekani sio kusaini na mkataba na Mwajemi. Hatua za kusaini mkataba na Mwajemi kwa Marekani ni kushindwa vita kwa Marekani. Na Marekani anataka kuithibitisha dunia kwamba yeye bado hajashindwa vita, yeye bado yupo vizuri, yupo rada, si unanielewa? Lakini Mwajemi kuendelea kumwamini Marekani ni kuendelea kujitumbukiza kwenye mdomo wa mamba. Tunafahamu Mwajemi yuko vizuri, amejipanga, anajiweza, RGC wako vizuri sana, lakini itakuwa ni piga ni kupige, ni kuwekeana vikwazo, fungua vikwazo, itakuwa ni michezo ya juu ya michezo ya muda mrefu. Kumwamini Marekani ni kosa kubwa sana. Kwa Mwajemi anatakiwa abaki na msimamo ule ule, kama ni vita ndio viamue, vita ndio viamue, yaani iwe ni ngumu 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 ngumu, hapo ndipo pekee Mwajemi ambapo angefaulu. Lakini vinginevyo Mwakilembe, Mwajemi asipoigundua michezo, na kibaya zaidi mwalimu, nasikitika mimi ni kwamba mimi nadhani ni wanasiasa.
Yes.
Wanasiasa wa Irani, wanasiasa wa Irani wakina Ghalibaf hao, wakina Abbas si nani hao, wanasiasa wa Irani hao ndio wanaoingiza serikali ya Irani kwenye matatizo makubwa sana, hao wanasiasa hao. Lakini ingekuwa ni RGC, maana RGC wao ni kwamba wasingekubali kuingia kwenye makubaliano yoyote na mtu ambaye amewaulia kiongozi wao. Si mwalimu, na mwalimu unanielewa hapo?
Yeah.
Umeona? Unakaaje kwenye makubaliano na mtu ambaye amewaulia kiongozi wenu? Si unanipata? Kwa mwalimu, nadhani hii vita vya piga ni kupige, sasa hatujajua ni hatua gani zitachukuliwa baada ya hapa. Je, Mwajemi atalipa kisasi? Na akilipa kisasi na lazima alipe kisasi.
Yeah, kisasi lazima.
Sasa kisasi cha Mwajemi anapiga nini? Anaipiga Oman, anaipiga Saudi Arabia, anaipiga Katari, anapiga falme za Kiarabu. Maana unasikia kwamba kuna ving'ora, kuna vile ving'ora vya alert vile ya kwamba mashambulizi yanakuja. Nadhani kwenye falme za Kiarabu vilipigwa ving'ora nchi nzima siku ya jana. Kwamba kulikuwa na viashirio kwamba Mwajemi alikuwa anataka ashambulie falme za Kiarabu, lakini baadaye taarifa zikatoka za kisiasa kwamba vile ving'ora vilikuwa vimewashwa kwa bahati mbaya, lakini punde si punde ikasikika kwamba Mwajemi amefanyaje, ameshambuliwa. Sasa je, Mwajemi anavyolipa kisasi anamshambulia nani? Swali kwako.
Kwanza taarifa hapa inasema IRGC imeapa kujibu mashambulizi ya Marekani kwa haraka, na wao wanachokiongea watashambulia kambi za jeshi la Marekani.
Kambi za jeshi za Marekani ziko nchi gani?
Ya, kwenye hizi nchi za Ghuba ya Uajemi.
Sasa madhara na matokeo ya hizo kambi, anayeathirika ni nani?
Wanaoathirika? Si ni washirika wa Marekani?
Sasa washirika wa Marekani mwalimu, uko sahihi. Kwa mwalimu, ni wazi kwamba sisi yetu ni macho. Acha huo mtifuano, huo mtafaruko uendelee kuendelea huko, lakini yetu sisi ni macho. Ila makosa ambayo anafanya Mwajemi atakuja kujutia miaka sio mingi. Na ukumbuke Myahudi alisema nini? Ana maadui zake wangapi? Watano. Maadui watano. Yuko Misri, yuko Uturuki, yuko Irani, yuko Lebanoni, Yemen na China. Sasa na Netanyahu aliapa hivi, hawawezi kuiruhusu wao, hawatasikiliza hayo makubaliano ya huko Marekani, si Ulaya. Hawawezi kuiruhusu Irani iendelee sawa kurutubisha nyuklia au makombora. Kwa pia muda wowote, wakati wowote wataishambulia Irani. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.